Mheshimiwa Lissu anazungumzia habari ya bandari hapa. Kila mahali tumepita tunazungumza habari ya bandari. Unashindwa kuamini kwamba binadamu wenye akili timamu wanaweza kuingia dili kama ile. Na bado kuna watu bungeni wanashupaza shingo kutetea dili ile. Imekuwa leo ukitaka kuwa waziri mpepee mama, unasikia kesho waziri. Yaani mpaka leo vyeo vya uwaziri vinagawiwa nchi hii kwa mapenzi ya rais, kwa sababu katiba iko kimya. Tuna mawaziri, tunaongeza mawaziri. Dili ya bandari ni aibu, sio kwa Tanzania pekee, hata kwa mataifa ya jirani kama Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, Zambia, Malawi. Wote hao hawana bandari, wanategemea bandari ya Tanzania. Na sisi watawala wetu wanabeba bandari zote, wanaenda kukabidhi kwa Mwarabu. Kamata baba kwa mkataba wa milele. Hawa watu wana akili, wamerogwa hao. Bandari ndugu zangu ni pesa za bure. Mungu ameweka bandari nchini. Mnatoa bandari, roho ya uchumi wenu. Wa Kongo, wa Zambia, wa Malawi, Rwanda, Burundi, Uganda, hawa wote wanatuheshimu Tanzania kwa sababu wanajua bidhaa zao zote lazima zipite Tanzania. Na wakileta makontena yao wanaacha pesa Tanzania. Madereva wetu wanaendesha malori wanapata pesa Tanzania. Wewe unachukua zote unamwelekea Mwarabu. Ehe, tumeshindwa kuziendeleza. Kwa nini umeshindwa? Watu wetu ni wezi sana. Wezi. Wewe mwenyewe na serikali yako wote ni wezi, wezi wa kura na wezi wa vingine wako kibao serikalini. Mnakabidhi roho ya uchumi wa nchi yetu. Ina maana fedha ya Malawi tunayokusanya, ya Zambia tunayokusanya, ya Uganda, ya Kongo, ya Burundi, yote tunamkabidhi Mwarabu akakusanya badala yetu. Kama vile ya bahari hayajatosha, tunakuja kukabidhi na bandari zote za Ziwa Victoria, bandari ya Mwanza kusini na kaskazini, bandari ya Musoma, bandari ya Nansio Ukerewe, bandari ya Bukoba, Kemondo Bay kule Bukoba, bandari ya kule Chato, bandari ya Nkone kule Geita vijijini, bandari kibao. Tumekabidhi bandari 54 kwenye mkataba wa hovyo kuliko mkataba wowote ushafanyika nchini. Serikali ambayo imefika kumaliza muda wake hata busara haina. Na Mwalimu aliwaambia CCM, aliwaambia CCM kwa kutumia majeshi, mnadharau kauli na malalamiko ya wananchi. Mkiendelea na tabia hiyo ya kudharau wananchi, kuna siku mtagongwa na kitu kizito, hamtaelewana. Mkija kushtuka mtalia machozi ambayo hamtakuwa na ya kuwafuta. Ndio kinachotokea leo. Huu ni utabiri wa Mwalimu umefika. Wewe fikiria utawala. Kwa mara ya kwanza nasikia baraza la maaskofu Tanzania, maaskofu hawa 27, 37 wanaiambia serikali mkataba huu hapana. Serikali wanapeleka watu wa vioja vioja, wanasema hawa ni Wakristo wanapinga mkataba wa Arabu kwa ajili ya Uislamu. Ndugu zangu, mambo ya maslahi ya nchi yetu yasituingize kwenye propaganda za udini. Hakuna cha msikiti wala hakuna cha kanisa. Hapo tunazungumzia maslahi ya nchi. Waislamu wana haki ya kukosoa, Wakristo wana haki ya kukosoa. Sisi wa Chadema, hata angetokea aliyeuza nchi yetu ni Mkristo, tunapanda naye kama ambavyo tulipanda na Magufuli. Tunazungumza maslahi ya nchi yetu. CCM hawasikii, wanategemea askari wale wataendelea kuwakinga milele. Mimi namalizia, nasema mambo mawili. La kwanza, ndugu zangu wa Tanzania wa Bariadi, tuna wajibu wa kulibadilisha taifa hili. Lazima tuwe tayari kwa maumivu. Na askari wetu nawaambia, nimesema kila mkutano, askari wetu ninyi mmekuwa mashuhuri wa kusaidia wizi wa kura nchini. CCM wanashinda kwa sababu ya wizi wa kura na polisi wanalinda wizi wa kura. Uongo kweli? Uongo kweli? Polisi mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zao. Mali za raia hawa ni pamoja na kura zao. Msitake polisi mlichafua taifa hili. Nimewaombea msamaha kwa Watanzania, msirudie dhambi hiyo, kwa sababu hatutaendelea kuvumilia mkiendelea kulinajisi taifa hili kwa kusimamia na kudhibiti wizi wa kura. Uongo jamani? La pili, tulikuwa na mazungumzo na CCM kwa muda. Nilizungumza na rais nikamwambia tunahitaji kurekebisha taifa hili kwa sababu chama chako na serikali yako mmenajisi taifa hili kwa kiwango kikubwa. Watanzania wana maumivu. Watanzania tunachukia kwa sababu tuna bunge limejaza wabunge 400 ambao hawakutokana, wengi wao hawakutokana na kura za wananchi. Uongo kweli? Wale wabunge wanatunga sheria kwa niaba yetu, wanatunga sheria za kuuza bandari zetu, wanapitisha maazimio ya kugawa rasilimali za nchi yetu. Watanzania milioni 64 tunaangalia. Wabunge wale wana mamlaka ya kutunga sheria za kutuhukumu kifo, tunawaangalia. Nilimwambia Rais Samia na leo narudia, hutaweza kuliendesha na kuliongoza taifa hili kwa kupuuza uwepo wa vyama vingine, kwa kupuuza sauti nje ya CCM. Ndio tukaanza kuzungumza maridhiano. Tumezungumza mambo kadhaa ya maridhiano, sio mahali pake, lakini nitadokeza kwenye katiba. Wenzetu tumewaeleza mbinu zote mpaka utaratibu wa kufuata kuweza kuipata katiba bora, katiba shirikishi, katiba ya taifa ya kuliunganisha taifa. Hao wenzetu kila wakijiangalia ndani mwao wanauoga kwamba tukinyosha katiba, tukanyosha tume huru ya uchaguzi, tunawatandika misa ya kwanza saa 12. Peoples. Kwa hiyo ukiona CCM wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanataka, mwisho wanaachia, wanaogopa. Mimi ambacho nawaambia CCM, sisi kama chama tukikamata serikali yetu kwa ridhaa ya wananchi, hatuendi kuunda serikali ya kulipiza visasi. Tunakwenda kuunda serikali ya kuliunganisha taifa hili, kumleta Mungu katikati ya utawala wa taifa letu. Sasa juzi anatoka waziri, wamembadilisha jana, anasema sisi kama serikali tumeamua kwamba Watanzania hawajui katiba yao, kwa hiyo tutachukua miaka 3 kutoa elimu ya katiba. Kuna vijitu vya ovyo huko bungeni. Yaani wewe waziri unamwambia mzee Warioba na tume ya kina Warioba na Watanzania wote milioni 64 hawajui katiba. Kwa hiyo eti taifa lisubiri ili serikali ya Samia na Chama cha Mapinduzi kikawafundishe maana ya katiba, ndio tuanze mchakato wa katiba, eti tuwape miaka 3. Rais Samia na serikali yako na chama chako tumewapa nafasi ya kutosha tukiwaheshimu, mna nia njema kwa nchi yetu. Sisi kama Chadema tumewazuia wananchi watuelewe na watu wakubali maridhiano ili taifa hili likapate katiba Katika misingi ambayo haitaleta madhara kwa raia wetu. Lakini ambacho tunakiona kwa CCM, wanafikiri sisi ni waoga. Tuna uwezo. Tuna uwezo. Tukiamua kukiamsha nchi hii, tunakiamsha asubuhi. Uongo jamani? Kwa mfano, tukiwaambia Bariadi leo, wote tutoke hapa tunakwenda makao makuu ya mkoa, hamtakwenda? Hawa polisi walioko hapa wanatosha kutuua wote hao? Wangapi mnasema siku tukiamua tukiwashe, tukiwashe kweli? Wanyoshe kidole juu. Naomba tulieni Bariadi. Swala hili ngoja. Swala hili sio la mtani. Naomba tuelewane. Peoples, nasema Bariadi, jambo hili sio la utani. Siku inakuja na haiko mbali. Rais wangu Samia na serikali yako na chama chako, kama mna nia ya dhati ya kuliepusha taifa hili na machafuko yasiyo na sababu, ruhusuni tutengeneze katiba nzuri inayokumbanisha Watanzania wote na kuondoa tofauti zetu. Katiba ya nchi sio mali ya Samia. Katiba ya nchi sio mali ya CCM. Katiba ya nchi sio hisani ya Rais Samia. Chadema tumekuwa wavumilivu. Haki ya Mungu nawaambia, kuna siku uvumilivu huu tutauacha. Msitulaumu. Tunawapelekea taarifa ya mapema. Hatukubaliani, hatukubaliani, hatutakubaliana. Na miaka mitatu mnayotaka kutudanganya, tunataka katiba na mchakato wa katiba uanze sasa na uendelee. Sawa sawa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.